Na kwanza naenda kuona the final game ya Arsenal to the UK. Seme
Ameomoka na historia ya BRIAN CHIRA. King Tizian, mbeleni haukuwa na gari kubwa hivyo. Sasa hii tunaona unaendesha gari kubwa. Gari kubwa, gari maridadi. Keep it up, lakini hiyo gari ulitoa wapi? Yaani wakati Brian tu Chira amededi ndio ukaweza tu kubai gari.
Chira was supposed to receive a total of 22 million. And Chira knew that this money was coming and it was guaranteed.
Baba T, the same way Chira died and after his death, shame followed. Even you, shame is following you. It's the same thing. You gave yourself to help that family, which was a good thing.
Hi ladies and gentlemen, welcome back to my channel. So guys, mambo imelipuka. It's about to go down. Shosho amekuja kwa mitandao akaanza kusema anataka justice ya Chira, BRIAN CHIRA. Justice yake anaitaka. Aya, Baba Talisha na yeye after kuchangisha pesa aliachana na hiyo mambo na yeye akaondokea story. Zelek Momanyi. Zelek Momanyi ndio inasemekana alikuwa the serial killer. Sorry, the killer. Aya, Zelek Momanyi according to Truth Watchdog inasemekana yeye ndio alikuwa gym instructor wa Baba T. Guys, it's about to go down. Chira was an orphan. Na mimi ningetaka kuambia Truth Watchdog na Shosha Chira, Chesoni na Obidandela. Yes, I salute them and they are doing amazing job. Lakini guys, in Kenya we don't have justice. Na ndio ujue hakunanga justice. Flashback. Rudisha nini yako kwa ile kesi ya Jeff Mwathi. Jeff Mwathi aliuliwa na nani? Na huyo msanii. Na mpaka tukaona CCTV. But guys, mpaka wa leo hakuna justice ilipatikana. Na hata Wakenya mliona vile walichanga pesa mingi ndio justice ya Jeff Mwathi ipatikane. Mpaka mliona mwili uliweza kufukuliwa. The body was exhumed and nothing was done. A lot of money zilitumika but nothing was done. Ndio maana nawaambia mwenye pesa atabaki kuwa mwenye pesa, maskini atabaki kuwa maskini. Right now as we speak, Shosho ya Chira alikuja kwa mtandao akasema nini? Hizo pesa zenye mlimtolea hata ni za one month kwake, yeye sio maskini. But I want to tell you guys, tell me why Zelek Momanyi inasemekana yeye ndio aliua Chira, lakini hakuna hata investigate, yani hakuna hata kushikwa yenye anashikwa, hakuna hata kitu. Tell me why, ni kwa nini hakuna picha za mahali BRIAN CHIRA alipatanga accident? Ni kwa nini hakuna picha na tuliambiwa alipata accident? Uniambie ni kwa nini Shosho saa hii ameanza kusema kukuja kulia kwa mitandao akisema anataka justice ya BRIAN CHIRA. Niambie ni kwa nini Shosho ya Chira hakuitwa na Oga Obinna akafanyishwe show. Niambieni ni kwa nini Truth Watchdog hakuitwa na Oga Obinna akafanyishwe show. Uniambie ni kwa nini pia Truth Watchdog na Shosho ya Chira hakuitwa na Lynn akafanyishwe show. Mujue guys, wacheni niwaambiange hizi mambo. Hakunanga rafiki ya mtu. Siku hizi nitakuwa rafiki yako na nitakutumia nipate pesa. Maybe mtu atakuja aniambie nimalizie ule mtu nikujenge hata kama ni milioni 2, hautawahi teseka tena. Lakini Wakenya sijui ni nini hamuoni. Ni nini Wakenya hamuoni? Na hii ni kitu inaonekana. Na hii si kitu ilifanywa na mtu mmoja. Muniambie ni kwa nini marafiki wote wa BRIAN CHIRA wenye walikuwa wanashinda kuhang out na yeye, kwa nini hawapiganii justice ya BRIAN CHIRA apart from Chesoni na Obidandela? Nimewaambia tu vizuri, nimewaambia tu vizuri, murewind.
Na mujiulize ni kwa nini saa hii Shosho anasema anataka justice ya mtoto wake mpaka anatoa machozi. Mjue, wacheni niwaambie, mnaweza kuwa mumepewa mapesa mingi, mamilioni, lakini kwa Mungu hakunanga pesa. Mimi sijui kama aliuliwa ama hakuuliwa, lakini ile kitu yenye nitasema hapa leo, nitasema tu Mungu aingililie katikati na Mungu alinde kama kweli Brian Chira alimalizwa, Mungu awalinde, msimalize mwingine, kwa sababu money is the root of evil. Huyo shosho saa hii amebaki na watoto wawili. Saa hii Chira did not deserve all this. Chira, he was a very hardworking boy. Na muniambie ni kwa nini Brian Chira alichangiwa na kwa platform ya Nyako, zilikuwa I think zilikuwa pesa mingi sana, mpaka akahamishwa ile nyumba yenye alikuwa anakaa. Akaenda kukaa kwa nyumba ingine juu alikuwa anateseka, alikuwa na mateso. Unajua nyinyi hamuoni vitu zingine, hamuwezi ona vitu zingine. Not unless you guys you are a psychologist and psychotherapist. It's about to kulipuka. Munafikiria ati Chira, hey, kulikuwa na watu wengi guys. Kulikuwa na watu wengi na ndio maana Mortician mwenyewe alisema, oh Jesus. Mortician mwenyewe after kuona mwili ya Brian Chira alisema aje? Fear friends. Sorry, after postmortem alisema aje? Fear friends. Ni kwa nini Baba T alienda, alikuwa anakataa na postmortem results? Ni kwa nini alikataa na postmortem results? Ni kwa nini mulikuja kwa social media na kudanganya ya kwamba babu ya Brian Chira alikataa Brian Chira akizikwa? Who does that guys? Watu si wajinga. Shosho analia leo hii. Hamwezi jua ni kwa nini analilia justice ya grandson wake. Hapo kulitajwa watu wengi sana guys. Kwa nini Zelek Mumanyi alikimbililia kwa media kusema Chira amepata accident? Kumbuka tuliambiwa Chira alikuwa, wacheni niwapeleke slow motion. Naona watu wengi wananiambia wanataka kuongelelea hii story kwa platform yangu. You guys, I will give you the platform. Hakuna shida, mimi siwezi kataza mtu chance ya kuongea. I will give you the platform. So, angalieni hapa. Chira alikuwa ni nini? Alikuwa wapi? Pale kwa club. Wakajivijari, wakajivijari, akakuwa mlevi kabisa. Simu ikapotea kwanza. Chira all of a sudden mtu mwenye anajua Chira akakuja hapo, akamubeba, akampea lift. Kidogo kidogo ndio sisi hao tunapelekwa kama DJ Afro. Tunaambiwa aje? Chira after kupewa lift, sasa alianza kutoroka akiepa kulipa pesa ya boda. Na ukumbuke tuliambiwa ilikuwa ni lift. Kidogo kidogo unasikia Chira aligongwa na kanta. Ni kama hiyo hata kama ilikuwa expressway guys, unataka kumaanisha hakuna gari zilikuwa mbele na zingine zilikuwa mbele, nyuma, zingine zilikuwa hii line, zingine zilikuwa hii line. Ni one way ama ni two way? My friend, wacheni niwaambie zile vitu zote zenye mnafanya kwa giza, a time is coming. Your time is coming. My friend, let me tell you something. Even God himself is not happy with what is happening with our young boys. Watu wengine wameingia vitu zingine zenye hazieleweki. Ati unaambiwa enda utumalizie ule tukupee 2 million, 1 million, 1 whatever. Mumeona Akothee. Akothee mwenyewe amerudisha 1.5 million, akarudishia Rosso na akalipua kila kitu. Next video nawaekea ama endeni muwatch. Mambo imelipuka. Niliwaambia God is not happy and God will expose all the killers of Brian Chira. I'm telling you the truth. Haya, nyinyi mutajionea.
Na please, mimi I beg, kama kuna mtu anajua. Guys, hii kitu ilikuwa twisted kabisa. Sasa walisema zile vitu mnaona wakitumia shosho ya Brian Chira, ati kwa nini una allow, why are you allowing people to come to your background? Kwani kwenda kuona shosho ya Brian Chira kuna nini? Hata mutaanza yani you guys, you are not doing well. Kwani Baba T yeye mwenyewe peke yake ndio anapaswa kwenda kwa shosho ya Brian Chira? No. Every TikToker has the right to go and visit the grave. Every TikToker has the right to go and say hi to Shosh, has the right to go to Shosh and piga a story. Sio Baba T peke yake. Who is he? Is he the president of Kenya? Hmm? Nyi mnacheza nini? Eh? Hati ilikuwa accident. Na yeye Chira mwenyewe inasemekana he was a devil, mpaka mnasikia akisema mi aki mi am a demon, I worship the devil. Hmm? Chira wachani niwaambiange hizi maneno. Chira wakati ambao alitoa maneno, alianza kutoa maneno, ameingizwa huko kwa hizo mafreemason, vile atanunua Mercedes, vile ameitiwa dili ya mzungu, ndio alimalizwa. Kwa sababu alikuwa pate pesa mingi sana. Chira alikuwa akuwe milionea, ajengee shosho yake nyumba, anunue Mercedes, anunue nyumba yake. Nyinyi hamjui hii maneno, mnasema nini? Mnasema nini guys? It's about to go down. It's about to go down. Sio kuzuri vile. Huyo mtoto analia kwa kaburi usiku na mchana, anawasumbua sana. Hadi nimeona watu wakisema mwili umefukuliwa. Hakuna mwili umefukuliwa. Mwili wa Chira uko hapo tu, hakuna mwili umefukuliwa. But the soul is suffering here. The soul of Brian Chira is just here, suffering. Hmm? Hey, nyinyi watu, acheni niwaambie. Fanyeni yale maovu yote yenye mnataka kufanya, but you will cry a lot. Yes, unaweza fanya hivi ukuwe bilionea, uendeshange Subaru Forester, Lexus, sijui Harrier, hizo magari za kifahari. Unaweza fanyia mtu vibaya, ununue manyumba, ufanye nini, upate fame, but guys, by the way, tell me why Baba Talisha alikuwa amehide nini yake, na tukakuja hapa tu tukawaambia Baba Talisha hajahackiwa account, account haijaenda, amefanya kuihide. Hmm? Imagine the same people, Githaiga yake ilienda, Mwiti yake ilienda, Baba Talisha yake ilienda. The same people wenye wanapinga hii mambo ya Brian Chira justice kupatikana, wanakuja hapa wanatudanganya. Hizi pesa za TikTok za bure, nyinyi wa Kenya nyinyi, eti unaamuka unakaa tu chini, eh? Mpaka mumeingiza Kanyari mukamutoa huko kwa upasta akaingia kwa TikTok. Mumemwingiza kwa hizo vikundi zenu zenye mnafikiria hatujui. Pastor Kanyari, you are the next patient. Wacha hivyo munakatiana live live na Rish Kamunge. Hizo mauchafu zenye munafanya. Pastor Kanyari, tafadhali. Pastor Kanyari, are you the one mwenye unasomanga Bible, unasimama mbele ya madhabahu? Yani zile vitu zenye naona ukifanya kwa TikTok mpaka mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Nimeambia Mungu akusamee kwa sababu hujui yenye unafanya. I know I'm not, yani I'm not perfect. But Pastor Kanyari sahi sio pastor. Mpaka nyimbo zingine anaimba, my friend. Hmm? Just because of lion zenye zilitumwa kwa Brian Chira. Na wewe kama uko na pesa guys, kula polepole. My friend, wacha kufinyilia pesa. Hizo pesa zako utakufa my friend, zitabaki tu hapo. Watu watakuja wakuchangia wengine. Na uniambie, why is it that King Roso ndio anashindia kutajwa na not KRG, na KRG pia alitoa a lot of money? Nyinyi wa Kenya, ile siku yenye mtafunguka macho, endeleeni tu na kukaa TikTok mkigoja hapo ati tap tap the screen, send the lion.
Unatumiwa lion, unachanganyikiwa. Unatumiwa whale, unachanganyikiwa. Na hata ujui ni nani amekutumia, mwenye amekutumia hujawahi muona, ujui kwa nini amekutumia, ujui anataka aje kwako. Guys, do you know lion moja inakuanga na pesa ngapi ya Kenya nyinyi? Eh? Angalieni vile hiyo TikTok imeconfuse Nyako. Watu hata hawalali. Imagine watu hata hawalali, wako TikTok 24/7 wakigoja lion za King Roso, wakigoja universe, wakigoja mawhale, wakigoja, hey, Jesus of Nazareth. Yaani watu wanataka kuomoka haraka haraka. Yaani mimi nikae hivi tu nilale hapa tu kwa kitanda, malion zikuje, ma universe, mawhale zikuje, nijenge nyumba, ninunue Subaru, nifanye nini? My friend, think twice before you think, you nini. Anyway, the killers of BRIAN CHIRA, no, you will not get peace. You will never know peace. Guys, let me know what you think about it at the comment section. Bye bye for now.